Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndugu mpendwa katika Kristo, kwa majina yangu ninaitwa Pastor Desmond Boaz Jeremia. Leo nimependa nikuletee ujumbe huu, ujumbe unaosema yatamani maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Kwa nini yanaitwa maziwa ya akili yasiyogoshiwa? Kwanza tuangalie nini maana ya maziwa. Maziwa maana yake ni neno la Mungu. Maziwa maana yake ni neno la Mungu. Ukija kuangalia ndugu yangu, Mkristo kabla hajasimama na Bwana, hajasimama na Mungu, alikuwa na makando kando, alikuwa anatambikia, au alikuwa ni mchawi, au alikuwa ni mganga, au alikuwa anafuata katika njia hizo eh? Ukamfuata Yesu Kristo, ni lazima kwanza unywe maziwa yasiyogoshiwa, upate mafundisho ya neno la Mungu ya awali yaliyo mazuri, ndio tunayoita maziwa hayo, ambayo ni mazuri, ambayo bubujiko lake ni nzuri sana. Sasa mpendwa, niseme jambo moja. Kama watoto wa Mungu waliozaliwa kwa mara ya pili, maana kitendo cha wewe kuamini tu, kumwamini Kristo, maanake ndiko kuzaliwa kwenyewe huko, ndio kuzaliwa kwa mara ya pili. Sasa unafanyeje? Nikutolee mfano wa mtoto ambaye amezaliwa. Mtoto aliyezaliwa wanamkumbatia mikononi, humkumbatia mikononi, baadaye hukaa huku akiwa anatumia maziwa mama yake. Baadaye anaanza kujongea kupitia magoti yake, yani kutambaa. Baadaye anasimamia vitu, anashika meza, anashika stuli, yani chochote tu kilichopo mbele yake ambacho ni kirefu, anashikilia vitu kama hivyo, ndoo, vitu kama gudulia. Kwa hiyo anaanza kusimamia vitu, na akifikia hatua hiyo ataanza kutembea, ataanza kujongea taratibu, anatembea taratibu taratibu, mwisho anakimbia. Ndani ya hatua hizo, baadaye mama yake anaanza kumtoa katika maziwa, hatimaye anaanza kula chakula cha kawaida, chakula cha kawaida. Ataenda akitimiza ndani ya miaka 12, 13, 14 hadi 15 anaanza kula chakula kigumu, kwa maana tayari huyo mtu ameshaanza kujua mema na mabaya. Mwana wa Mungu, leo hii tuangalie watu ambao wanaishi maisha ambao ni tegemezi. Ni kweli wamezaliwa mara ya pili, wamemjua Kristo, lakini maisha yao hadi wanakuwa wanatamani maisha yale yale, Wanatamani maisha yale yale ya kunywa maziwa yasiyogoshiwa. Naomba tuangalie pale katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya pili kuanzia ule mstari wa pili. Petro wa kwanza sura ya pili kuanzia ule mstari wa pili, maandiko anasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Mpate kuukulia wokovu. Manake kama nilivyotoa ule mfano, utakapokunywa yale maziwa yasiyogoshiwa, manake unapata kukulia wokovu, unaanza kukua. Nikatoa zile hatua za mama aliyemkumbatia mtoto wake, aliyemshikilia mtoto wake katika mikono yake. Nikatoa zile namna anavyojongea hadi anakuwa ni mtu mzima, anakuwa sio tegemezi tena, tayari hanywi tena maziwa yasiyogoshiwa, maana yake anakula chakula kigumu, maana yake tayari huyo mtu anajua mema na mabaya. Sasa Hapa maandiko yanasema tamanini maziwa ya wokovu ili upate kukulia wokovu. Maanake tayari yule mtoto tayari ametamani, tayari ukomo umeisha, tayari anakulia, ameshaanza kukulia wokovu. Sasa hivi anaanza kukulia wokovu. Lakini leo hii utakuja utakuta watu ambao yani hata akinywa yale maziwa anatamani akumbatiwe anywe maziwa hayo, ndivyo anavyotamani. Aha, aanze kutumia magoti, yani ni atambalie magoti. Aha, aanze kusimamia vitu. Aha, aanze kutembea, aanze kukimbia. Anatamani hata anapokuwa yeye tu ni wa kunywa tu au maziwa yasiyogoshiwa. Ndio maana leo hii unakuta kuna watu ambao wamesha hadi leo hii baadhi ya wachungaji imefikia hatua wanatamani kila wakati, yani kila wakati kuambia tu washirika, pokeeni magari, pokeeni majumba, pokeeni mali, pokeeni nini, kwa sababu tayari watu hawaelewi. Hata kama ukimwelewesha anamrudisha mchungaji kule, yani mchungaji alikotoka anamrudisha kule, kwenye maziwa yasiyogoshiwa. Yani yeye kila wakati pokea, chukueni mafuta ya upako, chukueni mawe ya upako, chukueni mchanga wa upako. Nikwambie wewe, tayari wakati uliofikia ni wakula chakula kigumu, ni wakula chakula kisiogoshiwa. Yani wewe tayari inatakiwa ule chakula kigumu, sio unywe maziwa yasiyogoshiwa. Haitakiwi tena unywe maziwa yasiyogoshiwa. Si unanielewa mwana wa Mungu? Unanielewa mtumwa wa Bwana? Wewe haitakiwi tena unywe. Naomba tusome pale kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 12. Maandiko yanasema kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Maana yake kama nilivyotolea mfano, inahitaji upate maziwa wala si chakula kigumu. Sasa tusome huo mstari wa 13 inasema, kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Anayetumia maziwa hajui kabisa, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Sasa wakati uliofikia wewe sio wa kupata chakula tena chakula ambacho ni chepesi, ambacho ni maziwa tu. Inatamani upate chakula kigumu. Na ndio maana kuna wakati fulani itafikia hatua Yesu atawakataa, kwa maana kila wakati anaangalia tu nyuma, anaangalia tu nyuma, anageuka nyuma, anaangalia tu nyuma, anaangalia maisha yake ya mwanzo, anaangalia alivyokuwa anakula chakula, pabila kukitumikia, pabila kukifanyia kazi, pabila kukifanyia shughuli. Kwa hiyo imebaki tu haya, chukua, pokea, pokea, pokea mali, pokea majumba, pokea magari, pokea fedha hizo naziona. Yaani imebaki tu ni watu wa namna hiyo. Nikwambie wewe mwana wa Mungu, acha, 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 acha vitu kama hivyo. Tafuta chakula kigumu kitakachokukomaza wewe ili upate kuipokea hatima yako ambayo Mungu amekukusudia kukuweka hapa duniani. Ile hatima ambayo Mungu aliyokuletea hapa duniani inatakiwa uipate. Unaipataje? Kwa kula chakula kigumu. Inatakiwa ule chakula kigumu. Waebrania sura ya 5 mstari wa 14, maandiko yanasema, lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Maana yake zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Wewe ambao umeshazoea kupambanua mema na mabaya, leo hii unataka chakula cha kawaida, chakula chepesi, bila kuifanyia kazi, bila kufunga, bila kuomba. Wewe mwana wa Mungu, acha, nikwambie acha, nikwambie acha. Ndio maana kuna wengine watajikuta Yesu amewakataa, Yesu amewaacha, Kwa sababu hawakutaka kudhoofisha mwili wao, hawakutaka kujitesa, walitaka tu maisha ya kupewa tu maziwa, eh? Maisha tu ya kuwa mchanga, ya kuwa mdogo tu, ya kuwa mtoto mdogo, eh? Ya kuwa mtoto mdogo tu. Nikwambie acha, nikwambie acha maisha hayo, acha mambo hayo, acha kabisa. Simama na Mungu, tembea na Mungu, funga sana, omba sana. Ninapenda sana, ninampenda huyu Bwana, nampenda sana huyu Mungu aliyesema katika kitabu cha Yoeli 2:12. Tukisoma pale Yoeli 2:12, Yoeli 2:12, maandiko yanasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Anagairi mabaya. Utajikuta leo hii lijitu limetoka kufanya dhambi, limetoka kuzini, limetoka kutukana mtu, limetoka kutukana watu, limetoka kutukana wakuu wa watu wake ambao Bwana amempa yeye. Linakuja mbele ya watumishi wa Mungu, naomba mimi unibarikie, naomba mimi unisaidie, naomba mimi nisome wa viwango vikubwa, mimi nipate mali, nipate majumba. Na watumishi wa Mungu, Mungu awasamehe tu kwa kusema ukweli, Mungu awasamehe tu. Utajikuta tu naye anasema, oh, mtumishi wa Bwana, pole sana na changamoto ulizonazo, pole sana na hali unazopitia, pole sana. Nikwambie acha, acha mambo hayo, acha mambo hayo. Mungu anahitaji akutumie kwa viwango vikubwa mno. Mungu anahitaji akutumie kwa viwango vikubwa mno. Mungu anahitaji akufanye uwe taifa takatifu. Lile taifa takatifu lililokirimiwa ushindi, Mungu ndio anahitaji akupe wewe unayefanya hayo. Leo kwa nini wewe uko hivyo? Kwa nini wewe kila mara umekuwa ni jitu lizima? Unahitaji tu maziwa, unahitaji ufuniwe? Acha, acha, nakwambia tena, acha kabisa kabisa kabisa, acha, ulishakuwa. Nikwambie lini neno langu juu yako leo. Unahitaji kutafuniwa, unahitaji kutafuniwa, acha. Ninarudia tena, acha kabisa, acha, acha. Utakuja kudaiwa siku ya mwisho, utakuja kudaiwa. Mungu anasema na wewe, utakuja kudaiwa. Ile hatima niliyokupatia wewe iko wapi? Iko wapi? Iko wapi ile hatima? Acha mwana wa Mungu, simama na Mungu kuanzia leo. Hii ni sauti ya Mungu juu yako wewe. Ninasema acha, acha kabisa. Mtafute mtumishi wa Mungu, mrudie katika roho na kweli. Omba kwa kuomboleza, lia, simama na Mungu, naye atakufanikisha, atakuonesha mambo mbalimbali, Atakuonesha vitu vikubwa mno, na utasimama na utatembea katika njia ya haki. Barikiwa sana mwana wa Mungu. Naamini ya kwamba kuanzia leo utaanza kutembea na Mungu. Utatafuta mtumishi wa Mungu aliyesimama katika roho na kweli, na ataanza kukusaidia katika njia zako zote. Barikiwa sana na Mungu akubariki. Amen.